That was the last time Titanic ever saw daylight.
Dunia ni duara, kabla hujafa haujaumbika aisee. Wanasemaga maji ni uhai, ila ajali nyingi tu zimetokea majini, lakini iliyovunja rekodi na kuishikilia hadi wa sasa ni ile ya RMS Titanic, meli ya Uingereza iliyotokomea katika maji ya Atlantic. Dunia ikamtafuta wa kulaumu. Hii ni historia ya J. Bruce Ismay, Mwingereza aliyenusurika kufa maji akafa kwa ugonjwa wa kisukari. Mimi ni Kagwanja Eric.
He was sort of characterized as an effete English aristocrat who had absolutely no sense of the people.
J. Bruce Ismay alizaliwa mwaka 1862 tarehe 12 Disemba huko Crosby, Lancashire, Uingereza. Babake Henry Thomas alikuwa mfanyabiashara, akamuoa Margaret mwanawe Luke Bruce, bwenyenye aliyeshamiri kwenye biashara ya usafiri wa majini. Huenda hiki kilimvutia Thomas kuingilia biashara hii, na hapo akaianzisha kampuni yake ya usafiri wa meli ikijulikana kama White Star Line. Ismay alipata masomo yake katika shule ya Eastleigh na Harrow, kisha akaelekea Ufaransa ise. Aliporejea Uingereza alifanya kazi katika ofisi ya babake ambako alipanda ngazi ise hadi kuwa mwakilishi maalum wa kampuni ya White Star Line. Ila kazi hii hakuifanya miaka mingi, aliifanya kwa miaka 4 tu, kisha akaenda zake kuzuru na kujionea dunia. E bwana, akiwa huko nje alikuwa mmoja wa waasisi wa timu ya mpira wa kandanda ikijulikana kama Liverpool Ramblers Football Club. Huu ni mwaka wa 1882. Mwaka 1888 Disemba alimuoa Muamerika akijulikana kama Julia Florence ambaye walibarikiwa na watoto watano ise. Hawa ni Margaret, Henry, Thomas, Evelyn na George. E bwana, Ismay alikuwa mzungu, alikuwa Mwingereza ila alikuwa na damu ya Kiafrika ise. Watoto watano kwa mzungu utagonga vichwa vya habari. Tuachane na hayo. Mwaka 1891 alirejea tena Uingereza katika kampuni ya babake Thomas ambako alirejea kama mmiliki mwenza. Mwaka 1899 babake akaiaga dunia na Ismay akabaki mmiliki pekee. E bwana, hapo ndipo ua lake lilipoanza kuchanua, moto wake ukaanza kuwaka na nyota ikapanda na kung'aa. Inasemekana kwamba kwa bidii yake Ismay alipokuwa kinara wa kampuni hii alikuwa na bidii sana ise. White Star Line iliendelea kupanda na kung'aa kwenye ulimwengu wa biashara. Ismay alipenda sana ushindani na huenda hiki ndicho kitu ambacho kingemponza baadaye katika maisha yake. Alitaka kumpiku babake katika biashara. Babake Thomas alifanikiwa kuitengeneza tu meli moja ikijulikana kama Olympic. Ismay akazijenga meli nne ambazo ni RMS Celtic, RMS Cedric na RMS Baltic. Pia akaongeza na RMS Atlantic. Mwaka 1902 Ismay aliuza kampuni ya White Star Line kwake JP Morgan kwa makubaliano kwamba Ismay angekuwa rais wa muungano wa kampuni za usafiri wa majini. Dili likaiva na Ismay akafanywa rais wa kampuni iliyojulikana kama Mercantile Marine Corporation. Hapa changamoto ikapanda, kukawa na kampuni ya Cunard Line ambayo ilimiliki RMS Lusitania na RMS Mauretania. Kampuni hii ikawa inamkosesha Ismay usingizi, na mwaka 1907 akakutana na Harland na Wolff ambao walikuwa watengenezaji wa meli kujadili ni vipi atakavyotengeneza meli ya aina yake, na hapa akatengeneza meli tatu, nazo ni RMS Olympic, RMS Titanic na RMS Britannic.
Meli hizi hazikuundwa kwa ajili ya mwendo wa kasi kama zile za Cunard Line. Ismay alikuwa anataka kuwaridhisha mabwenyenye. Labda hiki kilikuwa kitu ambacho kilimfanya yeye kuchukiwa sana na akina Yahye. Meli hizi zilipoanza huduma katika bahari ya Atlantic, Ismay Bruce alipenda sana kuwa mmoja wa wasafiri kila wakati meli yake ilipokuwa inakwenda katika safari ya kwanza. Ila safari ambayo ilibadilisha maisha yake ni ile ya RMS Titanic. Alitaka meli hii kugonga vichwa vya habari. Alitaka kumaliza ushindani kati ya kampuni yake na ile ya Cunard Line. Awali Ismay alikuwa amedokeza kwamba hakuna chochote ambacho kinachoweza kuizamisha meli hii ya Titanic. Aliwatia mabaharia hamnazo. Huenda hii ikawa sababu kuu kwao kuzipuuzilia mbali tahadhari sita ambazo walizipokea kutoka kwa mwelekezaji wa meli majini. Tahadhari hizi ziliwaonya mabaharia kwamba maji ya Atlantic yana mawe ya theluji, ila wakatia masikio nta, wakaongeza kasi, na hali ya hatari ilipofika ilikuwa vigumu sana kuikwepa. Ilibidi wakule jeuri yao. I say, asiyesikia la mkuu huvunjika guu, waliwahi kusema wahenga. Aprili 14 saa 5:30 mwaka 1912 RMS Titanic ikaligonga jiwe moja la theluji, na huu ukawa mwanzo wa mwisho wake. Ilichukua masaa 3 kwa meli hii kuzama. Watoto na wanawake wakaokolewa kwanza. Kama kawaida, hawangeokolewa wote aisee. Boti za uokoaji hazingetosha. RMS Titanic ilifaa kuzibeba boti 64, ila Ismay kwa kiburi chake akawaagiza mabaharia kuziweka boti 16 tu. Takriban watu 1500 wakayapoteza maisha yao. Meli iliyokuwa karibu ya California ingewaokoa, ila ikapuuzilia mbali kilio cha RMS Titanic, ikazingatia kauli ya Bruce Ismay kwamba hakuna chochote ambacho kinaweza kuizamisha meli hiyo. Aisee, huyu bwana alifura kichwa, akala jeuri yake. Hata hivyo, alifanikiwa kujiokoa. Haijulikani ni vipi alifanikiwa, ila inaaminika kwamba mabaharia walimwamuru kuingia kwenye boti moja ya uokoaji, huenda kutokana na hadhi yake katika kampuni ya Mercantile Marine Corporation. Kitendo hiki kilifanya dunia kumchukia. Watoto shuleni wakamwimbia nyimbo na kumuita majina, muoga aliyefaa kwenda na maji. Ismay alipotolewa kwenye boti ya uokoaji, aliwekwa ndani ya meli ya Carpathia kama manusura wengine. Alikuwemo pia Jack Thayer ambaye alisimulia hali ambayo alimuona nayo Ismay. Alisema kwamba sijawahi kumuona binadamu akiwa amesononeka kiasi kile. Inaaminika kwamba Ismay alilia machozi alipoliona meli yake ya RMS Titanic ikizama majini. Dunia ikakosa kukiona kilio chake, ikamtupia lawama zote aisee. Ila bado kuna wale ambao walichukua msimamo tofauti, wakasema kwamba RMS Titanic ilikuwa imelaaniwa tangu mwanzo. Ilipokuwa inang'oa nanga Southampton, moto mkubwa ulitokea na nusura wazidi mabaharia nguvu. Hii ililazimu RMS Titanic kwenda kwa mwendo wa kasi, hatua ambayo ingeisababishia ajali na meli ya Marekani SS America. Ismay alielezea upande wake wa hadithi, wa kumwamini wakamwamini, wa kumlaumu wakamlaumu. Alijaribu pia kuwasaidia wajane ambao waliwapoteza waume zao katika mkasa huo, ila hakuna lolote wala chochote chini ya dunia ambacho kingelinusuru jina lake. Ismay akaingiwa na msongo wa mawazo aisee. Ugonjwa wa kisukari ukapata mwanya na ukamzidi maarifa. Mwaka 1936 Ismay alifariki dunia akiwa mnyonge, amekatwa mguu, maskini wa Mungu. Makala hii imeandaliwa ndani ya studio za Rico Studios na kudhaminiwa na Urban Media Solutions. Unapohitaji video safi kwa ajili ya hafla yako, wapigie simu kupitia nambari 0783 335 513.
Asanti kwa wakati wako. Mimi ni Kagwanja Eric.